Hayo yamesemwa na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mjini Magharibi, mratibu msaidizi wa polisi ACP Yusuf Daniel, wakati akitoa elimu na maelekezo ya matumizi ya barabara ya kutokea Vuga hadi Malindi. Amesema jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi kwa kushirikiana na mamlaka ya Mji Mkongwe wameamua kuifanya barabara ya kutokea Vuga hadi Malindi iwe njia moja na sio njia mbili kama ilivyozoeleka mwanzo, hivyo itasaidia kupunguza msongamano wa magari hasa eneo la bandarini.
Kwa kupitia taasisi mbalimbali zinazohusiana na mkoa wa Mjini wameamua au tumeamua kwamba barabara hii inayotokea Vuga kufikia mpaka hapa Malindi iwe ni ya one way na isiwe tuwe kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo leo ndio tumeanza na utaratibu huu na tupo hapa kutoa elimu kwa wananchi, lakini pia kutoa maelekezo na ndio zoezi ambalo linafanyika hapa.
Pia amewataka watumiaji wa vyombo vya moto kufuata utaratibu na maelekezo yanayowekwa na serikali ili kuhifadhi Mji Mkongwe, na yeyote atakayekwenda kinyume atachukuliwa hatua za kisheria.
Tufuate huu utaratibu uliowekwa na serikali kwa sababu utaratibu huu utasaidia kuhifadhi Mji Mkongwe. Unajua imekuwa kuna magari mengi na makubwa yanapita kule Mji Mkongwe, yanaleta mtetemeko na yale majengo yanakuwa yanatetemeka na yanaanguka. Lakini pia utaratibu huu utaepusha ile misongamano mikubwa iliyokuwa inatokea sana sana katika eneo hili la bandarini mpaka pale Forodhani.
Nikiripoti ni Hamisu Ali, ZBC.